Mkoa wa Simiyu umekuja na mkakati huo kwa lengo la kuwawezesha walimu kutumia muda wao kufundisha na si kufuatilia huduma katika idara mbalimbali. Awali, mkuu wa mkoa wa Simiyu aliagiza katika ofisi zote za umma kubandikwa ujumbe unaoeleza walimu kupewa kipaumbele.
Ni lazima mpeleke maandishi ya maeneo yote yatakayoainishwa kwamba hapa mwalimu akifika apewe kipaumbele cha kwanza. Kwa nini? Kwa sababu huku anakotoka ameacha mamia wanaomsubiria wafundishe ili wafaulu.
Sasa mimi sikie, sijui mtendaji wa kijiji na mwenyewe kutokana na madaraka hayo anaanza kusumbua mwalimu nini na yeye. Nataka mwalimu wa Bariadi afikirie ni namna ipi mtoto anayeanza darasa la kwanza anajua kusoma.
Walimu wameeleza mpango huo kuwa na manufaa endapo mkoa utasimamia kikamilifu.
Upande wa afya, wakati mwingine mwalimu huwa anajisikia vibaya tu, lakini angepata huduma haraka akarudi darasani. Lakini wakati huo, wakati mwingine mpaka anatia foleni kiasi kwamba hiyo foleni itamzuia kutorudi darasani, ndiye anaenda kimoja, siku imeisha.
Sasa tunakuwa tunajiamini walimu wa Simiyu kwamba popote tunaweza tukasikilizwa na hata haki zetu zikasikilizwa.
Kwenye mkoa kweli, ukiwa serious na jambo hili, kiukweli najua Simiyu sasa itaenda ikaonekane kama wanavyosema viongozi wetu, itaonekana juu.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.